Huyu ndiye mwanamke tajiri zaidi duniani, Françoise Bettencourt Meyers. Bilionea wa urembo nchini Ufaransa, Françoise Bettencourt Meyers ni mwanamke wa kwanza kufikia utajiri wa dola bilioni 100 za Kimarekani. Je, unataka kumjua zaidi mwanamama huyu? Aliwezaje kuwa tajiri wa kwanza wa kike duniani? Ni nani haswa? Twende sambamba. Wanasema pesa huzaa pesa. Hakuna wa kuthibitisha hili zaidi ya bilionea wa Kifaransa Françoise Bettencourt, ambaye kufikia mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2023 alivunja rekodi bilioni 100 za Kimarekani na kuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuwahi kumiliki utajiri huo mkubwa kwa mujibu wa faharasa ya mabilionea ya Bloomberg. Mwaka 2023 aliongeza dola bilioni 28.6 kwenye mabilioni aliyokwisha kuwa nayo. Kufikia tarehe 4 Januari mwaka 2024 alikuwa ameshuka hadi bilioni 96.2, lakini bado Bettencourt ndiye mwanamke tajiri mkubwa zaidi kuliko wanawake wote tajiri duniani na anashika nafasi ya 13 kwa mabilionea wote kwa mujibu wa hesabu za Bloomberg. Jarida la Forbes ambalo pia hukusanya orodha ya mabilionea kote ulimwenguni limemweka kwenye nafasi ya 15 na yeye ndiyo mwanamke pekee aliyopo kwenye orodha hiyo. Kivipi mwanamama huyu alifanikiwa kuwa tajiri kiasi hiki? Bettencourt mwenye umri wa miaka 70 ni mjukuu wa mwanzilishi wa kampuni ya L'Oreal. Mama yake Liliane Bettencourt alikuwa ndiye mwanamke tajiri kabisa ulimwenguni hadi anakufa mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 94 na kumwachia binti yake utajiri wa dola bilioni 40, sehemu kubwa ikiwa kwenye hisa katika kampuni hiyo ya L'Oreal. Bettencourt Meyers mwenye umri wa miaka 70 sio tu mwanzilishi wa L'Oreal Eugene, bali kama alivyo mama yake naye ni mtoto pekee. Hivyo inamaanisha kuwa hisa zote za mama yake zilikuwa zake. Sasa anamiliki asilimia 34.7 ya hisa za kampuni hiyo ya vipodozi na urembo. Yeye ni kizazi cha tatu kwa familia kujihusisha na kampuni hiyo na ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yenye wajumbe 16 wa kampuni hiyo. Bettencourt amepokea magawio makubwa ya kampuni hiyo kwa mfumo wa fedha taslim, lakini kitu cha thamani kubwa anachokimiliki ni mtaji wa L'Oreal. Kama ilivyokuwa moja kati ya tajiri mmoja hapa Tanzania aliwahi kuulizwa pia na chombo kimoja hivi cha habari kuhusiana na utajiri wake na kile anachokimiliki. Tajiri huyo wa Tanzania yeye alisema kwamba kitu ambacho anakimiliki cha thamani kubwa zaidi ni klabu ya mpira ambaye nayo ilikuwa klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa Bettencourt yeye kitu chake cha thamani anachomiliki ni kampuni ya vipodozi na urembo ya L'Oreal. L'Oreal ndiyo kampuni kubwa zaidi ya urembo duniani. Kampuni hiyo ya Kifaransa ilianzishwa mwaka 1909, ndiyo kampuni kubwa zaidi ya kutengeneza vipodozi na urembo kote duniani kwa sasa. Inamiliki bidhaa za Lancome, Maybelline na Garnier na imewaajiri watu zaidi ya 85,000 kote duniani. Lakini si kwamba daima kampuni hii imekuwa ikitengeneza faida tu. Kwa miaka mingi bei ya hisa zake ilikuwa imekwama, lakini tangu mwaka 2011 hisa za kampuni hiyo zimekuwa zikipanda. Mwaka 2012 zilifikia euro 100 na tangu hapo zimekuwa zikipanda hata wakati wa janga la Uviko 19 ama COVID-19. Hata hivyo, Bettencourt sio mtu tajiri kuliko wote nchini Ufaransa. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na mwamba tajiri Bernard Arnault, mmiliki wa kundi la makampuni ya mambo ya anasa LVMH, ambaye kuna wakati alikuwa pia tajiri mkubwa kabisa duniani. Bernard Arnault. Safari ngumu ya Bettencourt kuelekea juu, kuelekea nchi ya ahadi ya mafanikio, kuelekea kilele cha mafanikio, kuelekea utajiri ambao kwa sasa tunauzungumza kwa ukubwa, na ameweza kupata nafasi ya kuwa mwanamke wa kwanza kwa utajiri kote duniani. Ilikuwaje? Haikuwa rahisi kupanda kileleni moja kwa moja. Wakati mwingine kuwa mrithi tu haitoshi. Eti kwa sababu umezaliwa kwenu kuna pesa nyingi, basi ukafikiri itakuwa ni rahisi sana kuendeleza zile pesa na miradi ambayo huenda umeirithi. Sio rahisi sana kihivyo. Na tuna mifano ambayo tunaiona kwenye jamii yetu. Kuna watu wanapewa mali za urithi lakini wanashindwa kuziendeleza. Mwisho wa siku wanakimbilia kuwa mafukara na ombaomba kama wengine, ili hali walitoka kwenye familia nzuri na zenye utajiri mkubwa kweli kweli. Kwa miaka mingi ameepuka jamii ya tabaka la juu. Ameandika vitabu na kujitahidi kujiepusha Kuonekana hadharani. Licha na hayo, alikuwa na uhusiano mbaya na mama yake. Mambo yalizidi kupamba moto katika mzozo wa hadharani wa familia na kupamba vichwa vya habari duniani kote na kusababisha moja ya kashfa kubwa nchini Ufaransa. Kashfa hiyo ilikuwa ya kushangaza sana kwa kiasi cha kuitwa Hello Affair Bettencourt, na hivi karibuni iligeuzwa kuwa tamthilia ya sehemu tatu katika chaneli ya Netflix. Kuanzia mwaka 2007, Bettencourt aliwashutumu watu kadhaa kwa kutumia vibaya afya ya akili ya mama yake iliyozorota, shutuma ambazo wakati fulani zilijumuishwa hata kwa aliyekuwa rais wa Ufaransa Nicolas Sarkozy. Wakati ya vita hivyo virefu vya kisheria, Bettencourt alisimama kidete na kutunza mali nyingi za mama yake. Tangu kifo cha mama yake, Bettencourt amekuwa akisimamia kikamilifu na amejiingiza katika orodha mbalimbali za mabilionea mwenyewe tangu mwaka 2018. Huyo ndiyo tajiri mwanamke zaidi kuwashinda wanawake wote duniani. Yaani katika wale matajiri wote wanawake duniani unaojua wewe, basi huyo ni kiboko yao. Makala haya mafupi yameandaliwa na kuwasilishwa kwako nami Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.